In Kilifi County now, Kilifi County has been listed as one of the counties with high mortality rate where mothers and children lose life at birth due to lack of maternal infrastructure and poor resourcing of facilities with essential power supply line. In order to reduce these cases, the county has partnered with an organization called Lema Power, which produces solar-powered electricity to enable the hospital to get enough electricity at all times, especially when there is an emergency and frequent power blackouts that have in many occasions attributed to the loss of life at the maternity section. Speaking during the exhibition of the technology at Ngongoni Hospital in Magarini constituency, Lema Power Supplies in the county say the project has the potential to save lives at a lower cost, especially within health centers that are not connected to electricity. According to Juliana Muthusi from Lema Power, the American-developed technology is able to produce 100% energy that is harvested and stored to run the entire health facility, fitted with monitors that can track the performance using a mobile device.
Especially here in Kilifi County, where there has been high mortality rates, not only here in Kilifi County, but also the whole Kenya and the whole Africa.
Kuwako na vifaa kama hivi kwa hii kaunti vitaleta mabadiliko makubwa sana, kwa sababu hatutokuwa na haja ya kusubiri mpaka nguvu za umeme ama Kenya Power iweze kupeleka stima katika sehemu za mashinani. Sasa hivi kuna changamoto kubwa kwa sababu uchumi tayari umesumbuka, na huenda mambo kama hayo yatachukua miaka mingine mingi ndio yaweze kufikiwa. Tukilenga kuwa na Lima Power ndani ya Kilifi County kwa sehemu zote ambazo huduma ya afya inapatikana, tutakuwa tumeleta usawa wa watu wote wakazi wa Kilifi waweze kupata huduma kwa jumla bila kuwa na hali yoyote ya kusema kwamba hili haliwezi kufanyika kwa sababu hatuna umeme.
Now, in a bid to empower the communities living in semi-arid areas economically and to mitigate against the negative impact of climate change in Mbeere, residents trained through Fair Climate Network have launched the distribution of 60,000